Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo, kuifikia siku ya leo au kuifikia saa hii, mimi na wewe tungali hai. Maana kulala kuamka ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, tumepewa taarifa kutoka pande tofauti. Wengine tulisikia kwamba tayari wamepoteza maisha, wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Basi mimi na wewe tumetoa nini? Sio kwamba tulikuwa bora zaidi, sio kwamba tulikuwa watakatifu, sio kwamba tuliwazidi, sio kwamba kuna jambo tumefanya bora zaidi ili tuweze kuifikia siku ya leo au kufikia saa hii, mimi na wewe tungali hai. Lakini nataka uelewe na ukatambue kwamba ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, kwa muda huu ambao tumepewa au tunaobakiza kuisha pa ugeneni, tuungane tumwambie Mungu anastahili pokea utukufu, tumwambie asante, maana yeye peke yake anastahili kutukuka, anastahili kuinuliwa. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante, maana tumeelewa kwamba kuona mwangaza wa leo, kuifikia siku ya leo, kuifikia saa hii ni kwa neema na fadhili zako zinazodumu. Hatukuwa watakatifu kuwazidi wengine, maana tumeona wengine, tumepewa taarifa au tumejionea kwa macho ndugu zetu au familia zetu au rafiki wakipoteza maisha, wakibadilisha majina na kuitwa marehemu. Baba, basi katika muda huyu sisi tumeelewa kwamba sio fedha tungeweza kutumia, sio elimu, wala sio akili tungetumia, wala sio ujanja, ila ni kwa neema na fadhili zako ili tuweze kuifikia wakati huu, ili tuweze kuiona siku ya leo. Na ndio maana tumeamuru kulitukuza jina lako, maana jina lako linatukuka. Wewe ni bendereza, wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Bwana ukainuliwe nasi tushuke, Bwana ukaongezeke nasi tupungue, maana wewe peke yako unatosha. Bwana unastahili pokea utukufu. Tukitafakari upendo wako, tukitafakari Bwana fadhili zako, tunakuhimidi, tunakuinua, tunakutukuza, tunakusifu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu katika muda huu ambao umetuongezea Bwana hapa ugeneni, tunanyenyekea chini ya kiti cha msalaba, chini ya kiti cha mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema, ukaturehemu na utusafishe, tutakase. Ninauleta kwanza moyo wangu binafsi. Bwana unanijua vema, ninauleta moyo wangu mbele zako, maana kwa unajua ukaa kwangu, usimama kwangu, unafahamu kutazama kwangu Bwana, na unajua kuongea kwangu na kunyamaza kwangu, unafahamu na huduma uliyoweka ndani yangu. Peleleza Bwana, maana ninaishi katika ulimwengu umekuwa Sodoma na Gomora, ambao unatoa harufu ya dhambi. Angalia Bwana, inawezekana nimeukosea katika mawazo, katika ufikiria au kutajibika kama vile ungetaka niajibike. Basi moyo wangu uko mbele zako Bwana, nifinyange, nikanyange kwa damu yako ya thamani, nioshe, nisafishe. Thibitisha moyo wako ndani ya moyo wangu. Natamani moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Kwa damu yako niko chini la bomba lake linalotiririka matone ya damu. Ninaomba Bwana unipe moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nionekane mbele zako bila lawama, ili kwa ajili ya kutimiza huduma yako Ibilisi asipate neno lolote ya kunishitaki, wala niweze ili niweze kumshitaki mimi kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Asante Bwana Yesu kwa kibali cha siku ya leo na muda huyu. Ninasema asante Jehova Jire, asante Bwana Yesu. Ila nina neno moja Bwana Yesu nitazaje kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha ushika kanuni zako, kutembea katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi nimlete msikilizaji wangu ambaye katika siku ya leo tena amekubali kujiweka mbele zako wazi, maana ameamuru, ameona kwamba dhambi ikiandamana naye, ameuona uovu wake, amekosa amani usiku, anakosa amani anapokaa, anakosa amani anapokuwa hata kazini Bwana, kwa sababu ya mawazo nafikiria, kwa sababu anaenda kuona dhambi, anaiona ikandamana naye, anaiona anapolala, anaposimama, anapokaa. Bwana amechukua mwamuzo wa ukabisa mzigo huo, maana ameelewa kama wewe ndio sadaka ondoayo dhambi. Ameelewa Bwana amekubali ubadilisha maisha yake. Anaomba Bwana badilisha maisha yake. Anahitaji uthibitishe moyo unaofanana na moyo wako, ili Bwana aweze kukufuata, aweze kuonekana mbele zako bila kuwa na lawama lolote Bwana, ili Ibilisi asimshitaki na maombi yake weze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Basi ninakuomba muda na saa hii ambaye amejisalimisha mbele zako, amekubali Bwana, naomba ukafute jina lake katika kitabu cha mauti, ili shetani akasikie kwamba mtoto wa kiume na kike siyo wake tena, hapatikane katika kitabu cha hukumu, ila Bwana Yesu ukaliweke jina lake katika kitabu cha uzima, maana wewe ndio ulio na uzima, maana wewe ndio ulio na uhai. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako siku ya leo, sio kwa ajili nionekane na sio kwa ajili ya mazoezi, ila ni kwa ajili ukaonekane katika neno lako, ili ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako Bwana. Ninaomba basi tanda neema juu yangu, achilia maarifa yako ndani yangu, achilia hekima yako ndani yangu Bwana Yesu. Asante Mungu. Naomba tamalika Bwana, achilia Roho Mtakatifu, Roho wako mratibu wa kipindi hiki, akamratibu tena msikilizaji wangu. Nyunyuzia midomo yangu Bwana Yesu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo tu, ila ukatimize neno lako, ili ukatimize huduma yako ndani yangu Bwana Yesu, kama vile umekusudia siku ya leo. Asante Bwana Yesu, neno lako ninene kama vile umekusudia, nisiongeze wala nisipunguze. Mimi nikuwe chombo tu, ila ukatimize kama vile unavyotaka Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Achilia mwangaza na wingu ikafunike maeneo haya. Achilia malaika wako wazidi kuwa mahali hapa. Achilia tena nguvu juu ya msikilizaji wangu, mfungue moyo wake, ili mfungue macho ya ndani, macho ya moyo, ili neno la leo iweze kumfariji, iweze kumtia nguvu, iweze kumuinua tena kiimani wakati anaobakiza kuisha pa ugeneni. Asante Bwana Yesu. Bwana, ukikuwa mahali hapa shetani hakuwepo, na ndio maana katika muda na saa hii kupitia jina lako Bwana Yesu na nyamanzisha shetani na utawala wake wote. Hana na mamlaka ya kuweza kuizuru huduma hii wala kumuzuru msikilizaji wangu. Karabasaka, karabasaka, riba, ritarabaka, rimakata, rimakasaka, karabasaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti nimefunga mbinu na ujanja wa ulemevu shetani. Hana nafasi ya kuweza kumzuru msikilizaji wangu wala kuizuru huduma hii. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti ninaomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaamini kwamba ni kwa neema tu ili tuweze kukutana tena, niweze kupata nafasi hii, ni kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Basi kwa wale walio kwenye grupe, naamini kwamba mtumishi wa Mungu Rafaeli ambaye alituma ujumbe wa kwanza, ambaye alisimamia neno la Mungu kutoka Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, anapoongelea hapo zamani kama nyinyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi. Maana hapo zamani kabla hujamfahamu Kristo, kabla hujamfahamu, maana tulikuwa tumekufa kwa sababu ya tamaa ya ulimwenguni, kwa sababu ya kutenda maovu, lakini Kristo alikuja kutukomboa katika utumwa wa kale, alikuja kutukomboa katika utumwa wa maovu. Basi wewe ambao ulikubali wokovu, wewe ambao ulikubali Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, endelea basi kufanya kazi yake, endelea kumtii, endelea kutii neno lake, endelea kutii sheria zake, endelea. Maana tunajua kwamba amri aliyotukabidhi ni amri ile ambayo inasema kwamba amri ya kwanza kumpenda Mwenyezi Mungu kwa moyo, tumpende Mwenyezi Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Na nitafakari, je, ninampenda Mungu? Maana nikimpenda kila mara ninasema nitatenga muda maalumu wa kuweza kuzungumza na yule ambaye nimempenda. Hata katika kitamaduni, ukiwa na rafiki ambaye unampenda, ambaye unamjali, lazima utenge muda wa kuwa na mazungumzo naye. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninakwambia maneno haya maana kama mtumishi wa Mungu alivyosema, wakati tungali nafasi, wakati tungali na muda, wakati tungali na muda wa kuweza kumpenda Mwenyezi Mungu na wa kuweza ukagua maisha yako, kagua kama yule ambaye umemwamini, kama umempa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, kama huyu Kristo aliyomfufuka, ambaye amefufuka, ambaye alishinda mauti, ambaye alikubali kuteseka, ambaye alikubali unyenyekevu, akakubali utii, hata utii wa kifo na kufa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ili sisi tuonekane mbele zake tusipokuwa na lawama, tuonekane mbele zake tukikuwa tumestahili. Na ndio maana aliposema akasema, nami nikiinuliwa msalabani watu wote nitawavuta, nitawavuta. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo ni kwa sababu ya ujumbe wa mtumishi Rafaeli. Ila mtoto wa Mungu, leo nina ujumbe tena, kwa sababu mara nyingi tunapitia katika changamoto na matatizo na shida. Inawezekana hata muda na saini kunazungumuza wengi walio katika hali kuna ambao wako katika kilio, kuna ambao wamepoteza ndugu zao, wamepoteza rafiki, wamepoteza wafanyakazi wenzao, hao wako wamefukuzwa kazini, au ndoa yake haiende vizuri, au kuna shida mbalimbali, matatizo na majaribu mbalimbali. Lakini leo tunaangalia wakati tunaopitia katika hayo, sisi ambaye tumempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunasimama namna gani? Tunaendaje na matatizo hayo na shida hizo na zoruba hizo zinapokuwa zinatukumba? Tumsifu Yesu Kristo. Basi karibu mtoto wa Mungu katika neno la Mungu, na ukaribisha katika neno la Mungu inayotoa katika kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo sura hiyo ya 12. Ninasoma mstari huyo, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Ninasoma mstari mmoja tu wa 12. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 au aya 12. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema majaribio. Heri mtu anayebaki mwaminifu katika majaribu, kwani akishastahimili atapewa tuzo la uhai ambalo Mungu aliwaahidi wale wanaomupenda. Ninarudilia tena.
Heri mtu anayebaki mwaminifu katika majaribu, kwani akishastamili atapewa tuzo la uhai ambalo Mungu aliwaahidi wale wanaomupenda. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza tena kutusaidia katika maisha, maana neno la Mungu linakuja kutusaidia ili tuweze kujua jinsi tunavyoweza kuishi, jinsi tunavyoweza kuishi katika ulimwenguni huu, katika hapa ugeneni tunapoishi. Inawezekana bado hujatambua kama unaishi ugeneni, lakini kila mara ninaukumbusha kama tunaishi ugeneni. Ni muhimu zaidi kutambua kwamba hapa duniani sio makao yetu ya kudumu. Haleluya! Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana yake ikiwa Kristo ametutangulia, ikiwa Kristo ambaye amekufa na kufufuka alikubali kuchukua kufa, alikubali, maana alipokufa, alipoelekea kaburini, maana ameifungua njia yetu ya kuelekea mbinguni kwa kuangamiza kifo. Maana ushindi wake wa kufufuka umeonyesha kama na sisi tuko hai kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ameipasua njia kwa kuipia kwa sababu ya kumwaga damu yake, kwa sababu ya kukubali kuingia kaburini, akatufungulia njia ya kupitia ili nasi tuone utukufu wake, ili nasi tuweze kupata nafasi ya kuishi pamoja naye. Maana ninakumbuka huyu Kristo ambaye ametufungulia njia, basi nasi tukatafakari juu ya maisha yetu. Maana nimesema inawezekana na muda na saa unanisikia uko katika hali ngumu, maana uko katika changamoto na matatizo na shida, au uko katika kilio. Na ndio maana ninataka ili uweze kuelewa mtoto wa Mungu, na yule ambao bado yuko katika hali hana tatizo lolote, hana shida. Maana ikiwa tunaishi katika ulimwenguni, ni lazima tukubali majaribio. Maana ulimwenguni lazima, kama Kristo naye mwenyewe alipopata majaribio, na sisi ni lazima tupite katika majaribio. Lakini cha muhimu sio kupita katika majaribio, lakini muhimu jinsi ninavyosimama imani yangu, ninavyoangalia imani yangu wakati wa majaribio. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninasimama namna gani? Unasimama namna gani wakati wa shida? Unaanza kumnungunikia Mwenyezi Mungu. Unaanza kusema Mungu, kwa nini? Kwa nini? Mungu, kwa nini haya yametokea? Unaanza kukata tamaa. Unaanza kuona kama Mungu hayupo tena. Unaanza kuona kama Mungu hawezi tena. Shetani anajiinua mara nyingi wakati wa shida na matatizo. Ndio maana Mungu anasema hili neno hili kusaidia leo, kwamba heri yule ambaye anabaki mkamilifu, anabaki anaangania imani yake wakati wa shida, wakati wa tabu, wakati wa majaribio, wakati wa changamoto. Haleluya, haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, unasimama namna gani wakati unapofukuzwa kazini, wakati unapokukabidhi barua na kusema kwamba haruhusiwe tena kurudia ufanya kazi, hii ni siku yako ya mwisho. Wakati unaopoteza ndugu yako, unaopoteza mama yako, unaopoteza kaka yako, unaopoteza rafiki unaompenda, unaopoteza baba yako, unaopoteza rafiki au familia, unasimama namna gani? Unasimama namna gani? Na ndio maana kila mara ninakumbusha lile neno lililo katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10, mstari wa 16 hadi wa 18, ambayo inatuambia kwamba furaheni, tuwe na furaha daima, tusali kila mara. Maana ni maneno matatu, na neno la tatu nasema na tuwe na shukurani kwa kila hali.
Mara ngapi unamshukuru Mwenyezi Mungu? Maana kuna jambo lolote linapofanyika hapa chini ya jua, Mungu bila kujua, kila jambo Mungu analijua, kila linalotendeka analijua. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Usije ukamwacha Mwenyezi Mungu, usije imani yake ikaporomoka, usije kama jana nilivyosema, wengi wanapoona kwamba hawakufanikiwa au hakwenda kama vile kuna muomba Mwenyezi Mungu, wanaanza kuna kwamba oh, Mungu hayupo, wanaanza kuvuta banki, wanaanza kulewa, wanaanza kuacha Mwenyezi Mungu, wanaanza kutukana na hata wanaomwamini, wanaanza kuwadharau wengine wanaoomba. Mnaelekea wanaoelekea kanisani, kuelekea kwenye madhabahu kumtukuza Mwenyezi Mungu, wanaanza kuwaona kwamba hawafai, kwa sababu Ibilisi ameweza kuwapata na kuwakamata wakati wa changamoto na shida, na wakajua kasahau kwamba kuna Mungu. Maana Mungu inapaswa tumtukuze kila wa nyakati, nyakati za furaha na nyakati za shida. Tutaimba sifa, tutamuinua, tutamtukuza, tutasema wewe ni Baba. Hata nipite katika changamoto namna gani, hata haya nipate, lakini ninajua wewe kuna Mungu mmoja, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Unaendelea kutukuka, unaendelea kuinuliwa. Hata nimefukuzwa kazini, lakini ninajua kazi zote ni zako. Inawezekana Mungu amekuwa amekuandalia kazi nyingine zaidi ya hii ambayo ulikuwa unatumika. Inawezekana wakati unapochelewa kuolewa, wakati unapochelewa kuzaa, isikuwa wakati wa kunungunika, usikuwa wakati wa kusema kwamba Mungu amekutupa, maana Mungu ameweka saa yako. Wakati ninaopoteza ndugu yangu, rafiki yangu, isikuwe wakati wa kumulaumu Mwenyezi Mungu, lakini wakati wa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwambia kwa kuwa yeye ndiyo muumbaji, yeye ndiye ametuumba. Na tunajua kwamba ulimwenguni kila mara ninasema, na ndio maana kila mwisho ninasema, nitafakari juu ya mwisho wangu, nitaogopa dhambi, ila nitampenda Yesu. Nitampenda Yesu wa msalaba, nitampenda Yesu aliyonifia, nitampenda Yesu ambaye ameifungua njia kuelekea mbinguni, ameifungua njia kuelekea katika utukufu. Nitampenda zaidi. Nitafakari wakati, na ndio maana inasema wakati wa mwisho wangu utakuwa namna gani? Au niangalie ndugu zangu, maana mwenye nyumba anakuja wakati ambao nilikuwa siutegemeye, wakati ambao tunasema kuna furaha, kuna shwari, na ndipo mwenye nyumba anakuja. Ninasema haya ili kila mmoja aweze kufanya maandalizi, ili kila mmoja akaye akiungana na Kristo, akaye akaisha akisema kwamba hapa duniani ninapoishi hapa ni ugeneni. Na ndio maana ninasema hapa ninaishi ugeneni, mimi ni kama mkimbizi hapa duniani, mimi ni mkimbizi, mimi ni mpangaji. Haleluya! Tusije tukajisahau ndugu zangu. Na ndio maana kama tumekubali Kristo, tunajua kwamba tutapitia katika changamoto. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia yule ambaye anabakia mwaminifu katika majaribio, kwani akisha stamiri atapewa utuzo wa uhai ambao Mungu aliwaahidi wale wanaompenda, wale waliompenda. Maana waliompenda wakati wa taabu na shida wanaendelea kuangania imani yao, wanaendelea kusimamia imani. Wakati wa shida, wa zoruba, wanaenda kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hawakubali kupromoshwa na ule mwovu shetani, hawakubali kuacha ukovu. Mambo mengine unaweza kuyanunua, lakini ambao ukovu tumepewa kwa bure, kwa damu ya mwana wa kondoo, ambao haujatoa fedha, maana usingeweza kupata fedha, unaweza kununua ukovu. Haipo, haipo. Na ndio maana ninakwambia mbinguni hautaweza, inawezekana. Unanisikia? Mbinguni haitanunuliwa kwa fedha, mbinguni haitanunuliwa kwa fedha, ila kwa matendo yako mema, Kwa matendo yako mema. Kubali Kristo, umupe nafasi ya kwanza, mukaribishe ndani ya maisha yako, mukaribishe hakuwe Bwana na Mwokozi. Kubali. Inawezekana unanisikia bado unaishi maisha ya mchanganyiko, unampenda Mungu lakini unapenda ulimwenguni, unapenda ulimwenguni, unapenda tamaa za ulimwenguni zinazosababishwa na mali. Inawezekana, lakini ninakushauri mtoto wa Mungu, ikiwa umechagua Kristo, kubali kuishi kuungana naye, kubali kutembea katika njia yake, sio muungano njia mbili. Leo ninaenda kanisani, naingia kwenye zebebu, lakini baadaye ni kelele, baadaye naenda katika kufanya uzinzi, naenda kufanya uasharati, ninamsaliti mume wangu, ninamsaliti mke wangu. Hayo siyo maisha ya Mkristo. Hayo siyo maisha ya Mkristo. Ninaomba leo ukakubali kubadilika, ukubali kubadilika. Unamtafuta jirani yako uweze kumwangamiza, unamuwazia mabaya, unamtamkia mabaya, unamuwazia mabaya, umekataa kumsamehe, lakini kanisa unaingia, kwenye madhehebu unaingia, kwenye vikundi vya kiroho unaingia. Ninakuomba baba, kaka, mama, kijana, binti, tukubali Kristo, tukubali Kristo. Na hata kukikubali Kristo, tutakuwa na moyo wa huruma, tutakuwa na moyo wa uvumilivu, tutakuwa na moyo wa upendo, tutakuwa na moyo wa kuwa na hamu ya kusikiliza neno lake, ya kuwa na hamu ya kuhudhuria ibada, ya kuwa na hamu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tutaonea huruma wengine, tutafurahi injili kikuu inasonga mbele, tutafurahi kuwaunga mkono watumishi wa Mungu, tutafurahi kanisa kiendelea kuinuka. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, katika ujumbe wa leo ukusaidie ili wakati utakapotokea ukiingia katika majaribio, ukiingia katika shida na matatizo, ujue kwamba ulijua, ulifundishwa kuwa imara, kwenda kuangamia imani yako, kwenda kusema nina Baba, hata shetani ufanye namna gani, lakini ninaangania imani yangu, ninajua Mungu ananipenda, ninajua Mungu ananipenda, na tena siweze nikamwacha. Shetani ataukimbia na Mungu atakusogelea, na imani yake itainuka, na imani yake itainuka. Heri yule anaobakia kuwa mwaminifu wakati wa majaribio, wakati wa changamoto, atapewa tuzo ambaye Mungu amewaandalia, ambao Mungu amewaandalia, ambao Mungu amewaandalia wale ambao anawapenda, wale ambao anawapenda, wale ambao amemupenda, amewapenda kwanza na amewapenda kwanza, nao wakamupenda, nao wakamupenda, wakaisha maisha ya muungano. Maana tukimpenda Mungu tutampenda jirani yetu, tutasaidiana, tutafarijiana wakati wa tabu, wakati wa shida, wakati wa zoruba, wakati wa vilio, wakati mwingine wote tutasaidiana na kuungana kama maandiko yasemavyo, saidiane, ombeaniana, muhurumianiane. Ndio Mungu anaolitaka kwetu, na tutazidi kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu na kuishi katika wokovu ambao tumepewa na Yesu. Asante mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu, ewe Roho Mtakatifu, Roho nuru na mwangaza, endelea kumwangazia msikilizaji wangu, ili neno la leo ikamsaidia kwenda kuangania imani wakati anapopita katika changamoto, wakati anapopita katika shida. Inawezekana amesikia ujumbe huu, alikuwa katika shida na tatizo na changamoto, maana mpaka nafikiria kwa nini, lakini neno hili ikamrudisha imani tena, akasimame imani imara, ili shetani akaibike akiona tena naenda kumtukuza Mwenyezi Mungu. Asante Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo na wa Nazareti naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi tunaofikia kipengele cha pili ambacho ni kipengele cha kuinua mahitaji yetu, Cha kumuinulia mahitaji yetu Mwenyezi Mungu, na tuende kumwambia tena asante. Basi mtoto wa Mungu, mwambie kulingana na yale ambaye na shida. Inawezekana katika muda na saa hii unapea katika magumu. Ningependa tuwaombee tena wale walio katika changamoto na matatizo na shida, ili imani yao isitikisike, ila waende kuangalia imani, waende kuangalia ukofu, waende kuangalia ukofu, waende kutazama msalabani. Ila na wale wote walio wagonjwa waliotuma mahitaji yao, mwambie Mungu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Niguse. Inua mkono wako kwa ishara ya imani ukiamini. Lakini ninajua Yesu yuko mahali hapa aweze kukuhudumia. Inawezekana unamwekea mkono yule ambaye unamuunguza, yule ambaye mko pamoja ni mgonjwa. Inawezekana ni mtoto wako, inawezekana ni rafiki au mume wako, mke wako. Inua mkono kwa ishara ya imani, bila kuwa na ukiamini utaona mkono wa Bwana, maana Bwana atabadilisha mkono wako na kumgusa na atakuwa salama. We inawezekana ni we mwenyewe. Basi inua mkono ukajiguse, gusa mahali pale unapoumia. Ikiwa ni tumboni, gusa tumbo. Ikiwa ni kichwani, gusa kichwa chako. Ikiwa ni macho, gusa macho yako. Ikiwa ni masikio, gusa masikio yako, na kumwambia Yesu, niguse, nitembelee, gusa masikio yangu nitakuwa salama. Gusa mafua yangu, homa itatoweka. Gusa mbavu zangu. Mwambie, we unajua mahali ambapo unahitaji akuguse, maana unatambua mahali ambapo una shida. Mwambie, gusa familia yangu, gusa ndoa yangu, gusa ndoa yangu, gusa chama langu, gusa wafanyakazi wangu, gusa bosi wangu, mahali ambapo ninafanya kazi, gusa wafanyakazi wenzangu, mahali ambapo nahitaji amani. Mwambie Yesu akaguse. Yesu hajashindwa, Yesu hajashindwa. Inawezekana unaona ni milima, inawezekana umetoka hospitalini au unaelekea hospitalini, hofu imekukumba, lakini nataka kumwamini huyu Yesu, mwamini huyu Yesu. Haijaisha ke wamesaini, amekuonesha kwamba huwezi ukapona, hauwezi ukapona. Inawezekana una kansa katika utumbotumbo, una kansa ziwani, una kansa sehemu fulani, umesumbuliwa na presha, damu inakauka kauka, magonjwa ya maini, magonjwa ya figo. Lakini mwambie Yesu, huyu Yesu peke yake. Ndio maana kila mara ninasema usimtegemee binadamu, na mimi usinitegemee, lakini nataka ukamtegemee huyu Yesu, maana huyu Yesu akikugusa na katika muda na saa hii utakuwa salama. Akigusa ndoa yako, ndoa yake itakuwa na amani. Mwambie, niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Ukigusa familia yangu nitakuwa salama. Ukigusa tumbo langu, maana nilipokuwa naitwa tasa sitaitwa tasa tena. Nilipokuwa na hali ya kujifungua nitajifungua salama. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninalitukuza jina lako, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya ujumbe wa kufariji, kwa ajili ya ujumbe wa kuleta imani kwa watoto wako. Basi ninawaleta hao wote ambao wako wanapita katika changamoto muda na saa hii, maana ninajua wakati wa changamoto, wa shida, wa zoroba, ndipo Ibilisi anasogelea ili aweze kuangalia ambayo anaweza kumumeza, ambaye anaweza kumuangusha. Lakini ninaomba kwa ajili ya watoto wako, ninaomba kwa ajili ya mama huyo, ninaomba kwa ajili ya baba huyo, kijana huyo, binti huyo ambao wanapita katika hali ngumu. Inawezekana wanapita katika magumu, wanapita wengi au wako katika kilio, wako katika vilio, wako katika shida, wamefukuzwa kazini, ni shida ndani ya ndoa yake, Ndoa zao ni matatizo, ni shida, ni matatizo kazini, mahali ambapo moyo unaruka, shetani anataka kumwangusha na kumuonesha kwamba tegemee binadamu, lakini katika siku ya leo anasema ukimgusa atakuwa salama. Bwana, wewe ambao ni mfariji, naomba ukafariji hao, fariji walio katika hali ya kilio, katika hali ya shida, katika hali ya matatizo, uwatie moyo Bwana, maana wewe ndio peke mfariji wa ukweli. Ninaachilia uwepo wako roba riba riba baba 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 basika rinda rabasaka rimakasaka rita rabasaka. Bwana, ukashusha nguvu zako, shusha nguvu yako na mamlaka yako juu ya familia hiyo, juu ya baba, familia hiyo ya baba, familia hiyo ya mama ambaye inapita katika changamoto, wakati shetani Bwana ambaye anatafuta nafasi ya kuweza kuwajaribu ili aweze kuwaangusha, kwa sababu ndio katika majaribu na shida, ili aweze kuangamia, aweze kuona aibu, aone kwamba akiendelea kusimama, wakiendelea kukutukuza Bwana, wakiendelea kusema uhimidiwe, uinuliwe Bwana, maana wewe ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine atakapokuwepo. Bwana, tunalitukuza jina lako, tunalihimidi, na ndio maana ninaukabidhi kila kijana huyo, binti huyo, mama huyo anakumbwa na shida kazini, shuleni, mahali popote alipo Bwana, ofisini, maana ambaye ametengwa na wengine. Tembea Bwana Yesu, gusa mama huyo, baba huyo, kijana huyo, binti huyo. Anaomba ukamuguse siku ya leo, anaomba ukamtembelee Bwana, usinyamanze kimya Bwana, tembelea Bwana, ukawatie nguvu, ukawarudishie nguvu, ukawarudishie matumaini, maana hata tunapita katika changamoto, maana hata tunakambiwa na mabaya, tunakambiwa na zoroba, lakini Mungu unabakia kuwa Mungu. We unabakia kutukuzwa, we unabakiza kuinuliwa, maana hatuna matumaini mengine, hatuna msaada mwingine, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Baba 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 Sika rinda la basaka rinda la basaka la bakasaka robokosaka robokosaka la bakasaka rinda la bakasaka rimakasaka robokosaka. Maana wewe ndio peke Mungu wetu, wewe ndio muumbaji, wewe ndio mfinyanzi. Maana ukisema moyo wangu pumzi yangu itoweki na toweka, ukipenda kila mmoja unafanya unalolitaka, maana wewe una neno moja, una neno la mwisho juu ya binadamu, una neno la mwisho juu ya binadamu. Utukuzwe Mwenyezi Mungu, utukuzwe Baba yetu. Asante Baba, tunaweka watoto wako ambao katika muda na saa hii walio wagonjwa, walio katika hoi, wanaopumulia katika mipira, ambao muda na saa hii Bwana wako katika koma, ambao muda na saa hii Bwana watikisike. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu, ninaachilia damu yako Bwana Yesu, ambao muda na saa hii maumivu, mwili unawasha, mwili unawasha, wakati ambao shetani inawezekana ni magonjwa anayosababishwa na ushirikina, ni magonjwa ambao hata madaktari wamepima wamekosa, umefanya uchunguzi popote, lakini imeshindikana, hawakuweza kuona magonjwa, lakini mwili unaendelea kuumiza, mwili unaendelea kuwasha, unakosa kwenda, lakini muda na saa hii naomba Yesu akuguse, Yesu akuguse, Yesu akuguse, maana yeye ni zaidi ya daktari, maana yeye ni zaidi ya daktari. Yesu akuguse, damu ya Yesu kaudondokeye. Ninafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Rika raka rimaka rimaka sakurobokosaka rimaka sakurobokosaka, nafuta kwa jina la Yesu magonjwa ndani ya tumbo lako, magonjwa ndani ya tumbo lako, magonjwa ndani ya kichwa chako, mbavu zako, kiuno chako, mifupa yako. Ninaachilia damu ya Yesu, achilia Yesu akuguse. Mwambie Yesu niguse, mwambie Yesu niguse. Magonjwa yanatoweka. Yesu anaunganisha mishipa, Yesu anaunganisha mifupa. Yeye ndio muumbaji, yeye ndio mfinyanzi. Mwambie kufinyange upya, mwambie jiweke wazi, mwambie Yesu nifinyange, Yesu nifinyange, finyange ubavu wangu, finyanga miguu yangu, finyanga kichwa changu, finyanga mgongo wangu, finyanga tumbo langu. Mwambie Yesu anatembea, Yesu anatembea. Mwambie jiweke wazi, anaendelea kuponya, anaendelea kugusa. Yeye ndiye mponyaji, yeye ndiye aliye na uzima, yeye ndiye aliye na uhai.
Anavitengeneza vilivyoharibika, anavifinyanga vilivyoharibika, anafinyanga mguu wako, anafinyanga tumbo lako, anafinyanga mifupa yako, anafinyanga kifuani mwako. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Yesu, endelea kugusa, endelea kugusa. Yandarabasaka rimakasaka rindarabasaka ramakasaka ramakasaka rindarabasaka korobasaka rimakasaka rita tanto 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 rita rabasaka, katika jina la Yesu kuta zinaanguka, minyororo inakatika kwa jina la Yesu. Ninaachilia uzima, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Bwana, waguse walio wajazito, waguse walio wajazito waweze kujifungua salama Bwana. Waguse wanaoteseka, walio mbele zako Bwana, waliokutegemea Bwana, walioweka matumaini kwako. Haijalishi amenenwa mabaya, ila natamka uhai, uzima juu ya kiumbe kilio ndani yake na juu yake kwa jina la Yesu. Na shetani akasikie mipango ya shetani inanyang'anywa na kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Gusa tumbo za watasa, gusa tumbo za watasa. Bwana, ulisema katika mji wa Yerusalemu hata kuwepo tasa wala kupromosha mimba. Kuna ambao wanasumbuliwa na kupromosha mimba, lakini katika mimba kunayo au mimba tapopata kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ibilisi, roho ya kupromosha mimba hauna na mamlaka juu ya mama huyo, hauna nafasi tena. Ikiwa umepromosha ya kwanza, umepromosha ya pili, ya tatu au ya nne, lakini ya tano hauna nafasi. Ikiwa ni ulipromosha ya kwanza, ya pili, shetani ukasikie, hauna nafasi, hauna nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kupromosha, roho ya kupromosha, nasema muda na sahihi, hauna nafasi, hauna rabaka ribaka ribaka ribaka, toka nje, hauna nafasi ndani ya tumbo ya mama, hauna nafasi tena, maana mimba hiyo, kiumbe hicho ni cha Mwenyezi Mungu. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako Bwana. Ninaomba amani kwa ajili ya mataifa, ninaombea wakimbizi, ninaombea wanaoteseka Bwana, wajali ukawafariji, warudishe amani, leta amani ulimwenguni Bwana, badilisha wafalme. Tazama mataifa mengi iko katika vita. Mungu, tunaomba amani, maana amani kutoka kwako ndio ya ukweli, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Asante Bwana Yesu. Tembelea mama huyo, binti huyo ambaye anahitaji kuolewa. Tembelea binti huyo, kijana huyo, ukamuwezeshe, maana mwanaume mwema natoka kwako, maana mwanamke mwema natoka kwako. Muwezeshe Bwana ambaye ameweka matumaini kwako, ambaye anahitaji kazi, maana kazi zinatokea kwako, maana kazi zote Bwana ni za kwako. Msaidie anahitaji visa Bwana, ukamuwezeshe, maana wewe ndiyo bendeleza, wewe ndiyo ulio na uwezo. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu, shukrani zote zikurudilie, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu aende kuwa pamoja na wewe. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Mungu akulinde na ajali ya ghafla kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Nafunika chombo unachokipanda, nafunika barabara unayoipitia kwa damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu na mamlaka. Amina. Ubarikiwe sana. Ila kila mara ninakwambia, mwambie ndugu yako, rafiki yako habari ya Yesu. Usikule neno la Mungu wewe peke yako. Lazima tunaitwa kusaidiana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Katika magumu na shida na tatizo, tufarijiane, tuunganane mkono. Asante mtoto wa Mungu. Mimi na wewe twende kutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Maana nikitafakari juu ya mwisho wangu nitaogopa dhambi, nawe ukitafakari juu ya mwisho wako utaogopa dhambi. Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Kwa heri mtoto wa Mungu.